Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mawaziri wa mambo ya nje wa nchi 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya wameidhinisha ongezeko la euro bilioni 3.5 katika kituo cha amani cha Ulaya, ambapo Brussels inatenga pesa kwa ajili ya usambazaji wa silaha kwa Ukraine, baraza la AU lilisema Jumatatu kufuatia mkutano huko Luxembourg. Baraza leo limepitisha uamuzi wa kuongeza kiwango cha jumla ya fedha kwenye kituo cha amani cha Ulaya kwa euro bilioni 3.5 kulingana na makubaliano ya awali kutoka 20 Machi 2023. Uamuzi huu unakusudiwa kuhakikisha uendelevu wa kifedha wa EPF na kutabirika kwa muda mrefu, muda na kuhifadhi wigo wake wa kijiografia wa kimataifa na uwezo wa AU wa kuzuia na kujibu haraka migogoro, ilisema taarifa hiyo. Baraza linatenga euro milioni 500 kutoka kwa hazina hiyo kila baada ya miezi michache kwa usambazaji wa silaha kwa Ukraine. Kwingineko ni kwamba hali ya pembezoni mwa Artemovsk, ambapo Ukraine wanaita Bakhmut, bado ni ngumu, lakini vikosi vya Urusi vinadhibiti kila kitu. Kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin amesema. Anasema hali bado ni ngumu, lakini kila kitu kinadhibitiwa katika jiji lenyewe na pembeni, alisema wakati wa matangazo ya televisheni ya Rossiya 24, akijibu swali kuhusu hali hiyo karibu na Artemovsk. Pushilin amesema kuwa wanajeshi wa Ukraine wanaendelea kufyatua risasi kiholela katika jiji hilo, jambo ambalo linazuia kuanza kwa uchimbaji wa mabomu. Kulingana na yeye, vikosi vya Kiukraini pia mara kwa mara hufanya majaribio yasiyofanikiwa kuchunguza nafasi za vitengo vya Kirusi kwenye pande. Anasema vitengo vyetu vinashikilia kila kitu na kujaribu kutumia hali hiyo kuboresha nafasi zao, aliongeza. Artemovsk iko kaskazini mwa Jamhuri ya Watu Donetsk. Ilikuwa kitovu muhimu cha usafiri cha kusambaza vikosi vya Kiukraine huko Donbas, pamoja na kituo chenye nguvu cha Ukraine. Mapigano kwa ajili ya jiji yalianza Agosti 1, 2022 na kumalizika Mei 20, 2023. Vita hivyo vilikuwa mojawapo ya vita vikubwa zaidi wakati wa ukombozi wa Donbas tangu 2014. Kabla ya kuanza kwa mapigano hayo, jiji hilo lilikuwa na watu wapatao 72,000. Kwingineko ni kwamba uchunguzi wa kesi ya jinai dhidi ya Yevgeny Prigozhin, mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya Wagner anayetuhumiwa kuandaa uasi wenye silaha, haujafungwa. Chanzo katika ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Urusi kimethibitisha Jumatatu. Chanzo hicho kinasema kesi ya jinai dhidi ya Prigozhin haijafungwa, uchunguzi unaendelea. Gazeti la Kommersant liliripoti Jumatatu kwamba hadi asubuhi ya Juni 26 kesi ya jinai kuhusu shirika la uasi wa kutumia silaha inayohusisha Prigozhin haijafungwa na inaendelea kuchunguzwa na huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi. Siku ya Jumamosi, ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Urusi ilisema kwamba mnamo Juni 23 wachunguzi wa FSB walifungua kesi ya jinai dhidi ya Yevgeny Prigozhin chini ya kifungu cha 279 cha sheria ya jinai ya Urusi kwa kuandaa uasi wa kutumia silaha. Kesi hiyo ilianzishwa baada ya kituo cha Telegram cha Prigozhin kuchapisha taarifa kwamba vitengo vyake vilishambuliwa na kuwaomba wafuasi wajitokeze dhidi ya viongozi wakuu wa kijeshi wa nchi hiyo. Uhalifu huo unaadhibiwa kwa miaka 12 hadi 20 jela. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilikanusha habari kuhusu mashambulizi ya Urusi kwenye kambi za nyuma za Wagner PMC. Rais wa Urusi Vladimir Putin alitoa hotuba kwa njia ya television kwa raia wa Urusi, wanajeshi na vyombo vya kutekeleza sheria, akishutumu matukio yanayoendelea kama kisu mgongoni. Kwingineko ni kwamba jeshi la Ukraine limekusanya wanajeshi wake karibu na Ugledar baada ya kupata hasara kubwa, kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin amesema Jumatatu. Anasema katika uelekeo wa Ugledar ni wazi kwamba adui ameanza kujipanga upya baada ya hasara kubwa kati ya wafanyakazi na vifaa ambavyo alipata katika uvamizi wake wa tarumbeta. Nguvu ya mapigano imepungua kwa kiasi kikubwa huko, lakini mashambulizi ya adui na matumizi ya sanaa inaendelea, Pushilin alisema katika matangazo ya moja kwa moja kwenye kituo cha television cha Rossiya 24. Ugledar iko kusini magharibi mwa Donetsk. Donetsk People's Republic imesema kuwa jiji hilo ni kitovu kikuu cha vifaa na unyakuzi wake utafanya iwezekane kukamata nafasi za Ukraine kutoka pande kadhaa na kusitisha usambazaji wa kikundi cha vita cha Kiukraine katika eneo la Marinka, kutoka ambapo serikali ya Kiev imekuwa ikishambulia Donetsk magharibi. Iliripotiwa kuwa vikosi vya Urusi vimepata nguvu katika sehemu za kusini na mashariki mwa jiji hilo.
Kwingineko, mashambulizi ya Ukraine dhidi ya Jamhuri ya Watu Donetsk kwa utumiaji wa kurusha roketi nyingi za HIMARS yamesababisha vifo vya zaidi ya raia 30 kwenye mwaka uliopita. Natalia Shotkina, mkuu wa ujumbe wa DPR kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja kuhusu Ukraine na uhalifu wa kivita, amesema siku ya Jumatatu. Anasema katika mwaka uliopita tulisajili vifo 32 na majeruhi 145 miongoni mwa raia kufuatia matumizi ya kurusha roketi nyingi za HIMARS na wanajeshi wa Ukraine dhidi ya vitongoji vya makazi katika jamhuri, alibainisha. Mnamo Juni 25 wa Ukraine walipiga makombora wilaya ya Kievsky ya Donetsk na kuua mvulana wa miaka 18 na mwanamke. Raia wengine watano walijeruhiwa. Kulingana na JCCC, ufyatuaji wa makombora ulifanywa kutoka kwenye mifumo mingi ya roketi ya HIMARS. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeharibu bunduki mbili za kivita za Ukraine kwenye mkoa wa Kherson katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa huduma za dharura za kikanda amesema Jumatatu. Anasema gari la Msta-B likiwa na risasi liliharibiwa kwenye eneo la kisiwa kutokana na uharibifu uliosababishwa na vikosi vya jeshi la Dnipro. Wanajeshi watano wa Ukraine waliuawa na wengine wawili walipata majeraha ya ukali tofauti, msemaji huyo alisema. Katika mwelekeo wa Kherson, vikosi vya Urusi pia viliharibu meli ya maji ya Ukraine, mfumo wa kujiendesha wa 2S3 Acacia wenye risasi na wafanyakazi watano na mtambo wa chokao 120 mm na risasi. Wanajeshi wa Ukraine pia walirusha karibu roketi 800 na kurusha roketi nyingi za HIMARS katika Jamhuri ya Watu Lugansk zaidi ya mwaka mmoja na kuua zaidi ya raia 90. Ofisi ya Lugansk People's Republic kwenye kituo cha pamoja cha kudhibiti na uratibu wa masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine kimesema. Kati ya Juni 24, 2022 na Juni 1, 2023, vikosi vya Ukraine vilifanya mashambulizi 227 na HIMARS kurusha makombora 781. Matokeo yake raia 92 ikiwa ni pamoja na watoto wawili waliuawa, msemaji wa ofisi alisema. Kwingineko ni kwamba inaelezwa kukataa kwa Washington kuwekewa vikwazo vipya dhidi ya Wagner PMC hakutaonyesha mabadiliko ya mtazamo, inategemea tu kile Washington inahitaji katika hatua yoyote. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema kwenye mahojiano na RT Jumatatu. Anasema asiamini kwamba ni mabadiliko ya mtazamo wa Marekani, ni uthibitisho mwingine tu kwamba mtazamo wa Marekani unategemea kile ambacho Marekani inahitaji kutoka kwa mwigizaji fulani wa kigeni katika hatua hii maalum, iwe katika nyanja ya kimataifa kwa ujumla au katika nchi fulani mahususi, Lavrov alisema akitoa maoni yake kuhusu ripoti za vyombo vya habari kwamba Washington inakusudia kusimamisha uwekaji wa vikwazo dhidi ya Wagner PMC huku hali ilivyo nchini Urusi. Kulingana na Lavrov, Washington tayari imeonyesha mara kwa mara upendeleo kamili na upendeleo kuhusiana na mgogoro wa Ukraine mara kwa mara. Waziri huyo alibainisha, kwa kweli ni wao wanaopigana vita dhidi ya Urusi kwa mikono ya Ukraine. Hasa aliashiria jinsi Marekani ilivyosahau kwamba kikosi cha Azov kinachoonekana kuwa cha kigaidi na kile kilichoharamishwa nchini Urusi kiliwekwa alama na bunge la Marekani kuwa ni shirika la kigaidi na kwamba ilielezwa wazi kwamba msaada unaotolewa kwa Ukraine haupaswi kufunika hili, yani muundo. Anasema hii Azov imerekebishwa muda mrefu uliopita, Lavrov alisema. Kwa njia, serikali ya Japani iliamua kuondoa Azov kutoka kwenye orodha ya mashirika yenye msimamo mkali karibu miezi miwili iliyopita, ikifuata nyayo za mwenzao mkuu. Haya yote yanaashiria kwamba kila kitu kinatii sheria ambazo nchi za magharibi zenyewe zinaishi nazo na zinataka kila mtu mwingine afuate, sheria ambazo hazihusiani na sheria za kimataifa au sheria za kitaifa za nchi yoyote zikiwemo nchi za magharibi, Lavrov alihitimisha. Wakati hayo yakiendelea, kiongozi wa Ufaransa Emmanuel Macron ameona fursa ya kutambua tishio la kukabiliana na Urusi, pigo baya katika jaribio la uasi mnamo Juni 24. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema kwenye mahojiano na RT. Emmanuel Macron alikuwa hapo hapo na Marekani alipokuwa akisema kitu kama hiki. Hakika tunaangalia hali hiyo kwa tahadhari na inakuwa haraka, lakini jambo kuu tuliloliona, mgawanyiko, udhaifu wa serikali na jeshi, inahalalisha kikamilifu juhudi zetu za kuendelea kuungwa mkono kijeshi na Ukraine, mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alisema. Macron aliona wazi katika maendeleo fursa ya kutambua tishio la Ukraine kuishughulikia Urusi kama pigo la kimkakati, jambo ambalo viongozi wa NATO wamekuwa wakishikilia, alisisitiza. Kulingana na Lavrov, kama mamlaka ya Ukraine na vyombo vya habari vya magharibi, Macron alikuwa sehemu ya mashine moja inayofanya kazi dhidi ya Moscow.
Kama Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema katika hotuba yake siku ya Jumamosi, jeshi zima la nchi za Magharibi, uchumi na mashine ya habari imeanzishwa dhidi yetu, waziri wa mambo ya nje ya Urusi alihitimisha. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Takribani nchi 15 ziko tayari kufanya uamuzi wa kisiasa kuhusu kujiunga kwa Kiev kwa NATO katika mkutano wa kilele wa umoja huo mjini Vilnius Julai 11 hadi 12. Olga Stefanishyna, naibu waziri mkuu wa Ukraine anayehusika na ushirikiano wa Ulaya na Euro-Atlantic, anasema. Lakini nikwambie, hatua za Urusi kudhibiti bei kwa kuzingatia kiwango cha bei kilichowekwa kwa bidhaa za mafuta na petroli za Urusi zinaongezwa hadi Disemba 31, 2023 kulingana na amri ya Rais Vladimir Putin iliyowekwa kwenye tovuti rasmi ya habari ya kisheria. Kulingana na waraka huo, usambazaji wa mafuta ya petroli ya Urusi ni marufuku kwa masharti kwamba kandarasi ya usambazaji kama huo zinaweka moja kwa moja au kwa njia isiyo moja kwa moja matumizi ya kikomo cha bei kilicholetwa na nchi za Magharibi. Agizo hilo limeanza kutumika tangu Februari 1, 2023 na lilipaswa kumalizika tarehe 1 Julai mwaka huu. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.